Hii ni moja kati ya shughuli iliyoko kwenye ratiba ya sherehe za Muungano, kuzindua njia ya reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ikionyesha kuwa reli hii sasa imekamilika, hatua zilizobaki ni chache ili tuanze safari rasmi. Na tunapoanzilisha safari za Dar es Salaam mpaka Dodoma, kundi maarufu na ni maalum kwa kuzindua ruti hii ambayo tunatamani tuione ikiendelea kwa miaka mingi, serikali yenu ya awamu ya sita kiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliona ni busara ruti hii, njia hii, safari hii izinduliwe na viongozi wa dini. Kwa nini viongozi wa dini? Kwanza, nchi yetu inathamini dini, na ndio kwa sababu tunaendelea kushirikiana na viongozi wa dini zote na kutoa uhuru kwa Watanzania kushiriki kwenye dini kulingana na imani zao. Na sisi tunaamini hatua tulioifikia ya kuendeleza tunu za taifa hili, amani, mshikamano, ushirikiano, utulivu wa nchi hii unatokana pia na Watanzania kuwa na imani za kidini ambazo nyie mliobobea kwenye maeneo haya, nyie ambaye Mwenyezi Mungu amewapa karama ya kusimamia eneo hili, kuasa Watanzania, kuwapa mafundisho Watanzania, lakini kuliombea taifa hili wakati wote. Njia hii leo Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, aliona ni vyema viongozi wa dini waanze kwa kuiombea, lakini wasafiri wenyewe. Tanzania ni nchi iliyoteuliwa na Mungu kwa utulivu wake na amani yake na mshikamano tulionao, lakini na uvumilivu tulionao. Na hii siri yake kubwa ni uwepo wa dini, uwepo wa viongozi wenye karama waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwapa miongozo ya kutufikishia sisi wa Tanzania. Tunatumia nyumba zetu za dini Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na kila mmoja kwa imani yake na siku ambayo anakutana. Mahubiri yenu yamesaidia kuwafanya Watanzania kuwa na imani na kuamini kila ambacho wanakiona kwamba kimeletwa na Mwenyezi Mungu. Swala la utulivu, mshikamano, uvumilivu ni maeneo ambayo mnayasisitiza sana. Na sisi tunashukuru Watanzania, tunawasikiliza sana. Imeturahisishia pia serikali sisi kufanya kazi zetu kwa urahisi sana, kwa sababu nyie mmechukua nafasi kubwa ya kuwasihi Watanzania kuwa watulivu.